Usiogope, amini tu. Tukiliangalia hili neno usiogope, hili neno usiogope haliwezi likawa ni neno geni kwetu. Haliwezi likawa ni neno geni kwetu kwa sababu inawezekana tuna experience nalo kabisa. Nikisema experience nazungumza tuna ujuzi. Tumeshawahi kuogopa mahali. Limeshawahi sema hiyo hali ya kuogopa tushawahi kuipata. Lakini ujumbe unakuja unasema usiogope, amini tu. Amini tu. Na tutaangalia kwa nini niamini na kwa nini nisiogope, kwa sababu unajua the issue hapa au kitu cha msingi hapa sio kutoogopa au kuamini. Tunaweza kwambia usiogope, lakini kiuhalisia ni linaogopesha. Kwa hiyo kwa nini nisiogope na kwa nini ni amini? Usiogope. Lakini mtu akwambia usiogope, kwa nini nisiogope? Yaani hilo ni swali la muhimu sana. Mtu akwambia bana usiogope, bana usiogope. Lazima upime kwamba kwa nini anasema nisiogope. Na huyu anayeniambia nisiogope ni nani? Kwa sababu swala la kutoogopa, mtu akikwambia usiogope, ujumbe ukija kwako usiogope, lazima kuna vitu uvizingatie. Au mtu akikwambia amini tu, lazima ujue niamini nini? Niamini nini? Kwa hiyo ujumbe wa leo ambao Mungu anasema na sisi, kuna namna ambavyo utatuelewesha au utatusaidia kuweza kufahamu kwa nini Mungu anasema tusiogope na kwa nini anasema tuamini. Na ukiangalia kwenye maandiko, neno usiogope limeapia mara nyingi sana. Usiogope, msiogope, yani msiwe waoga. Hilo limetokea mara nyingi sana katika maandiko. Na ukiangalia katika maandiko, nani alikuwa anazungumza usiogope, msiogope, msiwe waoga? Ni Mungu. Sasa uoga, tukiangalia kitu cha uoga, tuangalie kwanza kitu uoga, sababu mtu anapoogopa ni kwa sababu ya uoga. Uoga ni jambo ambalo ni matokeo na huwa linaashiria kuna tatizo mahali. Yaani popote ambapo kuna uoga, ukiona kuna uoga mahali, kuna uoga kwa mtu, ni kwa sababu ya nini? Kuna tatizo. Yaani tatizo ndo linasababisha uoga. Kwa uoga ni matokeo. Na ukiona mtu ni muoga, lazima kuna kati ya mambo haya mawili ambayo nitayataja ambayo yanasababisha uoga. Yaani uoga ni matokeo, lakini ni matokeo ambayo yanasababishwa au yanatokana na mambo haya mawili. Na nikianza kuyasema tutaanza kuanza ku connect mambo kwamba kweli pengine niliogopa sehemu fulani au niliogopa jambo fulani, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya kati ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza, uoga unatokea au unaonekana kwa mtu pale ambapo anafanya jambo lisilo halali. Jambo lisilo halali mahali hapo, na anahisi atahukumiwa. Mtu anapofanya jambo ambalo lisilo halali mahali hapo na anahisi kabisa kwamba atahukumiwa. Kwa mfano, mtu ambaye anavunja sheria au utaratibu, pengine anaiba au anafanya kitu ambacho ni kinyume cha utaratibu wa mahali hapo. Mtu wa namna hiyo ndani mwake kunaweza kukawa kuna matokeo ya uoga pale anapohisi kwamba hapa nitahukumiwa. Kwa hiyo kuwa nje ya taratibu, kuwa nje ya sheria kunazaa kitu kinachoitwa nini? Uoga. Kunazaa kitu kinachoitwa uoga. Ni moja ya sababu. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikamfanya mtu kuwa muoga ni pale ambapo amepandikizwa maneno yenye kumfanya kuwa awe muoga.
Maneno yenye kuogopesha. Unachokisikiliza au unachoshauriwa kinaweza kikatengeneza uoga. Na ile eneo la maneno ambayo yanasababisha uoga ndio eneo ambalo usema liko sana hasa katika kanisa. Katika kanisa unawezekana wewe mpendwa sawa unafuata sheria. Unafuata sheria, mpendwa sawa, uko ndani ya utaratibu, na kwa hiyo kuvunja sheria na kadhalika sio vitu ambavyo vinaweza kusababisha uoga, lakini maneno dhidi ya hali fulani, maneno dhidi ya dhana fulani au mazingira fulani au juu ya watu fulani yanaweza yakakusababisha mtu uwe muoga, uwe muoga. Kwa mfano hivi, mtu anaweza kwambia yani bado ukipita makaburini usiku, yani unaweza ukapata na vitu vya vikakutokea, ikatokea mizuka ya ajabu ya maneno hayo. Sasa ukiwa unapita alafu ukikumbuka jamaa aliyekwambia yale maneno yamesababisha nini? Yamesababisha uoga. Au mtu anaweza kuambia habari za pengine watu wa medical, sio kitu ambacho kinawatisha. Kwa mfano habari za kuna wakati unaweza kusikia mambo ya mochwari, yani kule si mara wakati mwingine ina watu wananyenyuka na nini. Kwa hiyo mtu ukienda kule unakuwa na uoga. Uoga. Nini maneno? Yani umeambiwa. Unajua mtoto mdogo kwa sababu hajui, hajaambiwa vitu. Ndio maana mtoto mdogo sio muoga. Unajua mtoto mdogo hata nyoka anaweza akamchezea kwa sababu nini? Hajaambiwa kwamba huyo nyoka ni hatari. Lakini wewe ulishaambiwa nyoka akikugusa. Yaani akikugusa yani unaenda. Ukiona tu kitu kinafanania tu unakuwa nini? Muoga. Kwa nini? Kwa sababu ya kilichokuambia. Kwa hiyo uoga ambao unatokana na maneno tunayosikia ndio umezagaa, yani ndio sema ndio upo kweli kweli, hasa katika kanisa. Umefungwa, sio umefanywa hivi, mababu zako sio walifanya hivi, na kwa hiyo iko ulichokifanya. Maneno laana takubatiliza kwa sababu sijui wanasema kwamba kwenye familia yenu walifanya hivi. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unaishi kwa uoga mpaka nyumbani kwenu wakati mwingine uweze kwenda. Nini? Ulisikia kwamba wazazi wenu pengine walifanya hivi, au pengine umeambiwa ukiona mtu au kwenye familia yenu anafanya jambo hili, mahali hapo ni pabaya. Kwa hiyo ukishaona mazingira hayo unakuwa muoga hata kwa mfano unaweza ukaona, kwa mfano unaweza ukakutana na mtu ambaye pengine ni mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ukutana naye wewe mpendwa, kwa mfano unaweza ukawa mshikaji wako yani kabisa, yani vipi, yani mambo poa, yani unaweza kuna wengine kwa sababu ya wameshaambiwa kwamba unajua yule mchawi yule, kwa hiyo unakuta yale mafundisho yamekufanya uwe nini? Muoga. Hata kuingia kwake unaweza ukaogopa, hata kunywa maji unaweza yani nikinywa maji huyu jamaa sija akani uoga. Kwa hiyo uoga, mara nyingine uoga unaweza kumuuliza mtu akakwambia mambo ya uoga, nani amekwambia? Muulize. Yaani muoga, ukitaka kujua mtu anakwambia maneno kupandikiza uoga, muulize, wewe nani amekwambia hayo mambo? Nani amekwambia? Unaoniambia hayo kwamba unajua makaburini au si mazingira fulani au mtu akifanya hivi, muulize nani amekwambia? Ulishawahi kufanya? Yaani unajua ukimhoji mtu utasema nini? Utajua. Na yeye pia unakuta ameambiwa. Fasi simulizi. Huyu kamwambia huyu, huyu kamwambia huyu. Kuna ambao katikati kaika chumvi, kuna ambaye kapunguza chumvi, kuna ambaye ka. Kwa hiyo nimesema mambo ya kwanza. Jambo la kwanza, mtu akifanya jambo lisilo halali, lakini jambo la pili, kupandikizwa maneno yanayomfanya mtu awe mwoga dhidi ya mazingira fulani, watu fulani, dhana fulani au hali fulani. Au wakati mwingine kwa mfano ukisema kwenye tunapozungumzia dhana, kuna mila, tamaduni, mtu anaweza tamaduni fulani anaiogopa. Kumbe ni tamaduni tu ya kawaida. Kwamba bana wale tamaduni zao ukienda pale lazima pengine unawe mikono. Utamaduni wao.
Kwamba wao tamaduni yao lazima ule na mikono, kwa mikono, sio kutumia kijiko. Ni tamaduni yao. Hasa kwa sababu umeambiwa bana, unajua wale wanakula kwa mikono kwa sababu kile chakula kitengenezwa story, unaanza kuenda pale unaogopa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa tumesema kwamba uoga ni kiashiria cha hali. Tukisema uoga kwa maana ya tafsiri, uoga ni kiashiria cha hali ya kujihukumu nafsini kwa kuamini hatima yako, kinachomkosesha mtu amani. Uoga ni kiashiria cha hali ya kujihukumu. Ukiona mtu ni mwoga, kuna namna fulani amejihukumu nafsini, ameshajihukumu nafsini, na hiyo hali inamkosesha mtu nini? Inamkosesha mtu amani, inamkosesha mtu ujasiri. Kwa hiyo uoga ni matokeo. Lakini kitu ambacho nataka nikiseme siku ya leo kwa habari ya uoga, uoga ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo popote penye uoga, kiona mtu ni kuna uoga, maana yake nyuma yake huo uoga nimesema ni kuna matokeo au kuna dhambi nyuma yake, kwamba huo uoga ni matokeo ya dhambi. Kwa nini uogope? Kama unafuata sheria, kama unafuata taratibu, kama hilo neno ni la kweli. Unajua, ngoja kitu ambacho lazima tukielewe. Ukweli, na hiyo itatusaidia sana. Injili ambayo ni kweli. Kweli siku zote haiwezi kufanya kuwa muoga. Ukiona kuna mafundisho au kuna ushauri au kuna maelekezo ambayo yanakufanya kuwa muoga, hiyo sio, hayatokani na injili. That is not the gospel. Sio gospel. Sio habari njema. Sababu unasema injili ni nini? Ni habari njema. Sasa habari njema inakuja afu inakufanya uwe muoga, hiyo sio habari njema. Kwa hiyo popote ambapo kuna uoga, nyuma yake kuna dhambi. Kuna dhambi. Kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Kuna maneno ya pengine maneno ya uongo. Au maneno yanaweza yakawa ya uongo, au kuna namna ambavyo utaratibu unakiukwa au umekiuka utaratibu. Umekiuka utaratibu. Unajua kwa mfano mtoto akikosea unamwona anakuwa mwoga, yaani akikuangalia anakuangalia kwa jicho fulani hivi. Nini? Amekosea. Amekosea. Na ndio maana hata wengine kwa mfano kuwa karibu na au kuwa karibu na maskari pengine wanaogopa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hawa jamaa wasije wakanigundua. Wanaogopa. Ushaona mtu anaogopa askari pengine. Kwamba huyo mtu nini? Huyo mtu pengine anakuwa anafanya vitu kinyume na taratibu. Hata kwa mfano kwenye makazini unaweza ukaona unamuogopa kweli kweli kiongozi wako. Unamuogopa kiongozi wako. Kwa nini unamuogopa kiongozi wako? Kwa sababu wakati mwingine unakuta unacheza nini? Unatoka nje ya mstari. Kwa hiyo popote penye uoga kuna dhambi. Kuna utaratibu uliokiukwa au kuna udanganyifu. Kuna udanganyifu. Kwa hiyo ukishajiona kwamba pap umeshakuwa mwoga, jitathmini. Jitathmini. Kama umesema umevunja sheria, sema tamani kufanya nini? Tamani au kuwa na shauku au kuwa na kiu, mwambie Mungu nisaidie niweze kufanya nini? Niweze kukaa katika mstari. Niweze kukaa katika mstari. Kwa hiyo uoga pia inaweza kuwa ni indicator ya kwamba unatakiwa utubu. Unatakiwa utubu au ugeuke. Ukiona tu kwamba bana hapa mbona kama nimekuwa mwoga katika jambo hili. Maana kwamba nini? Kuna mabadiliko yanahitajika. Kuna mabadiliko yanahitajika. Sasa nimezungumza kwamba uoga unatokana na nini? Unatokana na au ni matokeo ya dhambi. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 6, tunaanza kuona hapa mwanadamu kwa mara ya kwanza ana experience au ana ule uoga unaonekana. Kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wenye kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Asema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wako uchi. Sema wakashona majani ya miti ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mke wake wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekwambia u uchi? Umekula wewe matunda niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tunaona hapa kwa mara ya kwanza Adamu anamwogopa Mungu. Anaogopa sauti ya Mungu. Anaogopa. Sema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Kwa nini naogopa? Mwanzoni tulikuwa tunazungumza tu kawaida, Adamu. Tulikuwa tunazungumza kawaida. Kwa nini umeogopa? Kwa sababu umevunja sheria. Kwa sababu waliposema nimeogopa nikajificha, kitu ambacho alikisema, asema nani aliyekwambia nani aliyekwambia kuwa uchi? Je, umekula matunda niliyokuagiza usiale? Maana hapa kuna kuvunja sheria. Mtu anayevunja sheria jamani, lazima awe mwoga. Yaani ukivunja maagizo, ukivunja maelekezo, ukiwa kinyume cha taratibu, yani ni matokeo ya uoga. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa waoga wakajificha kwa sababu walijua hapa tumeshazingua, tumeshaharibu. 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 Sasa katika ulimwengu huu pia nataka tuende pia hata katika mambo ya ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu hapa Paulo alikuwa anatuhusia kwa habari ya mazingira ya kutufanya tusiwe waoga katika ulimwengu huu. Sababu tunaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao una mifumo, una taratibu zake, una namna yake, una tamaduni zake. Sasa lazima ili tusiogope mifumo hii, lazima kuna mazingira ambayo tuyazingatie. Paulo anafundisha katika kitabu cha Warumi, alikuwa anaandikia Warumi kuanzia mstari wa 3. Alikuwa anazungumza kwa habari ya watawalao. Anasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana achukui upanga wake bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, sio kwa sababu ya ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Umeona hapa, anasema wataka usimwogope mwenye mamlaka, tenda mema. Yaani simple like that. Mwenye mamlaka akisema jamani usifanye hivi, usifanye. Kifanya lazima uogope. Unajua watu wamekuwa waoga. Kwa nini wawe waoga? Sasa kama unatukana kwa nini usiogope? Yaani kwa hivyo kama unawatukana, unadhihaki, unaongea maneno ya shombo, unasema nini, unahamasisha mabaya, kwa nini usiogope? Kwa hiyo ukiona uoga popote ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kukiuka. Unajua iko hivi, yani wewe huna shida na mtu, huvurugani na mtu, uvunji taratibu, unafuata maagizo, uogope kwa nini? Utakuwa kichaa. Utakuwa kichaa. Yaani mtu muoga ambaye anatimiza kila kitu ni ngumu. Kwa hiyo hapa Paulo anasema wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, tenda mema. Tenda mema. Sema utapata sifa kwake. Kwa kuna wakati mwingine uoga ni kujitakia. Kujitakia. Yaani uoga tunatengeneza wenyewe, tunajitakia wenyewe. Ukizingua kwenye sema katika mifumo ya ulimwengu, ukizingua kazini, ukizingua nyumbani, Kizingua katika jamii, yani uoga utakuja tu. Yani hata ukemeeje, usihitaji maombi kwamba unajua mimi nina roho ya uoga. Angalia ulipoharibu, umefanya nini? Kwa nini uwe muoga? Unajua vitu vingine mtu akiwa muoga, sometimes uliza tamani kujua sababu. Bana unajua mimi kama na uoga hivi. Kwa nini muoga? Kwa nini muoga? Unajua njia hii mimi sipendi kuipita kwa sababu njia hii naiogopa. Kwa nini unaogopa? Unajua mimi nikiona askari naogopa. Kwa nini unaogopa? Yaani lazima kuwe na sababu, kwa sababu uoga ni matokeo. Kama vile kucheka. Kwa nini unacheka? Lazima kuna kitu kimekuchekesha, si ndio? Unafurahi kwa sababu kuna kitu kimenifurahisha. Sasa uoga the same, it's just a reaction, ni reaction. Ni matokeo ya kile ambacho kimetokea katika maisha yako. Sasa hata Mungu vile vile, Mungu ni mwenye mamlaka. Mwenye mamlaka Mungu ni kuna wakati mpendwa kitoka nje ya reli, yani kuna namna fulani unaweza kukosa ujasiri, kwa muoga. Kota mpendwa ametoka ameenda kwenye nyumba ya wageni, akaja na mke wake, ameenda kufanya yake huko. Ukikutana naye akamwambia vipi bana, shalom, Bwana Yesu asifiwe, utasikia poa tu. Uoga, anaogopa hata kujibu amen, asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unakuta nini? Anaogopa hata kulitaja lile jina kwamba anajua hapa nishazingua. Sasa asifiwe tena wakati nimetoka kufanya ya kwangu ambao sio sawa. Kwa hiyo kunapovunja sheria kuna namna fulani hata mwenye mamlaka unamuogopa. Sasa nataka tuangalie hapa kitu kimoja au hiki hasa kwenye hiki cha maneno ya kuambiwa. Maneno ya kuambiwa kwamba ukisikia maneno yanakufanya kuwa muoga. Na mara nyingi haya kwa sababu ya maneno ya kuambiwa, uoga wa namna hii unakufanya mtu kuwa mtumwa. Tunaangalia hapa kwenye kitabu cha Marko 5 kuanzia mstari wa 35. Tunaona hapa Yesu alikuwa anazungumza na mkuu wa sinagogi, akamwambia usiogope, lakini kuna sababu kwa nini alimwambia usiogope. Anazungumza hapa akasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, AMINI TU. Wala hakumruhusu mtu yoyote afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana na nduguze Yakobo na nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa wote nje, akamtoa babaye na yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana, akamshika mkono, akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Tunaona hapa mkuu wa sinagogi kaenda kumwambia Yesu, binti yangu yuko tayari, yuko mahututi, yuko tayari kufa, naomba ukamponye. Wakati anaelekea njiani, watu wapasha habari wakaja wakamletea taarifa, bana, usimsumbue mwalimu, binti yako amesha kufa. Na ile Yesu anamwambia kwamba usiogope au usiwe na uoga, maana kwamba yule mkuu wa sinagogi tayari alikuwa ashakuwa muoga. Kilichosababisha uoga ni nini? Taarifa. Taarifa. Amekosa amani, amekosa furaha. Nini? Kwa sababu ameambiwa binti yako ameshakufa. Binti yako amekwisha kufa. Wewe umeshafeli. Wewe umeshafeli, ndio mwisho. Haiwezekani tena. Hauwezi kupita.
Maneno hayo yanakuja yanaweza kufanya uoga, kuwa muoga. Utatolewa, utafukuzwa. Maneno haya yanaweza kufanya nini? Ya kufanya ukawa muoga. Na maneno ya namna hiyo yanayokuja ili kufanya uwe muoga, lazima uwe nayo makini. Ndio maana sasa Yesu anamwambia usiogope. Alafu kuna kitu ambacho Yesu anakifanya hapa, kitu ambacho ni ambacho lazima tujifunze. Tunaona hata ile timu ambayo ya kwenda nao, ule msafara akaupunguza. Akaupunguza, akachukua watu wachache. Alafu hata alivyoenda kule mbele akawatoa wengine wote. Maana yake nini? Unajua bana, kuna tatizo alafu ukawaleta watu ambao wanaongea negative. Ndio sema nini? Uoga utazidishwa. Ndio maana ni vizuri sana kama unasema upo katika, una maono, una safari, una mission. Ukiambatana na watu waoga uwatoe, waambie tu bana, hebu wewe safari yako ishie hapa. Ukikutana na watu ambao una marafiki alafu wanakuambia habari mbaya za kwenye mahusiano, anazungumza habari mbaya za pengine za shule, anazungumza habari mbaya pengine za kusema kwenye uhalisia wa jamii. Siku hizi bana maisha ni magumu kweli kweli. Unajua mimi kuna watu ambao unaweza kukutana nao ukaongea nao, alafu yani ukimwangalia usoni unaona huyu mtu ni mtu mzima, kwambia yani siku hizi hali ni ngumu. Yani siku hizi yani maisha yani huwezi ukafanikiwa. Yani wewe unamwangalia yuko serious. Sasa ukikubaliana naye kwisha bali. Yani mtu wa namna hiyo usiendelee kuongea naye. Kwa sababu atakujaza nini? Atakujaza upupu kwenye kichwa. Atakujaza maneno ambayo yatakufanya yatawasha kwenye masikio. Kwa hiyo Yesu hapa alichokifanya akaondoka hata wanafunzi wake, akaondoka na wanafunzi watatu tu. Unajua akiondoka na wanafunzi angeondoka na wanafunzi wote, inawezekana wanafunzi waliosikia wangeanza kumwambia, sasa huyu Yesu naye ashasikia habari tena, lakini bado anaendelea ku. Maana yake kwamba wangeenda na kundi ambalo kundi kubwa lenye uoga, kundi kubwa lisiloamini. Kiambatana na kundi kubwa lisiloamini, sema unatakiwa upunguze nini? Upunguze msafara. Na wakaingia kule ndani, kafanyika kilichofanyika, yule binti akainuka. Akainuka. Uoga unakwamisha safari. Uoga unakwamisha hatima. Wewe Mungu ashakuahidi kwenda na wewe katika hilo jambo. Alafu unafika pointi, tunasema nini? Unafika njiani unasikiliza mambo ya watu. Nakumbuka kuna kipindi fulani nisingependa ni taje ni nani, lakini kuna mtu mmoja nilikuwa namsikia anasema, yani bana Morogoro huduma yani ili hanga. Alafu hapo tulikuwa tumekaa tulikuwa tunapanga kwa habari ya ministry miaka fulani, miaka kama 4 hivi nyuma. Tulikuwa tunaongea na ndugu kadhaa kwa habari ya injili na kadhalika. Tukawa kuna mtu mmoja pia tuko miongoni mwetu anasema, yani unajua Morogoro hii, Morogoro yani kazi ya injili hapa, ili anga ni gumu. Yani uko ndani kasikia, yani huyu hapa sio sehemu kabisa ya hili. Moja kwa moja nikajua hii sio sehemu ya Morogoro. Anga hili, anga gumu. Si kazi zikianzishwa. Nikasema huyu anaongea vitu. Mbona kama kajua tu hapa kinachozungumza hapa ni Ibilisi. Kwa hiyo unataka kusema nini? Kwa mtu ambaye kwa sababu alikuwa ni mtu mzima kidogo, mtu mzima ameenda age. Kama ingekuwa ni size yako, kwa hiyo unataka kumaanisha nini sasa? Yaani unajua iko mwisho wa siku kama ni kijana, kama ni size yangu inabidi umwambie tu. Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Unataka kumaanisha nini? Ukishaona mtu kiuhalisia, ukishaona mtu anaenda tofauti na plan ambayo mpo mnaidairi kwenye table, aise kuwa naye anasema usimfumbie macho. Usimstahi. Sababu ukimstahi ule ujinga wake ataenda kueneza kwingine. Yaani mkiwa mna jambo lenu mnapanga, alafu anakuja mtu anakuambia, unajua hii mazingira haya, si anaanza kuleta leta. Unajua nani? Petro aliambiwa na Yesu, rudi nyumba yangu shetani. Unajua, hebu just imagine.
Petro anaambiwa na Yesu, rudi nyuma yangu shetani. Yesu anazungumza habari za kifo chake kwenda msalabani, alafu Petro anamkemea. Unajua, yani anamkemea Yesu kwamba Yesu, haiwezekani, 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 sisi tupo hapa tutakulinda. Yani anamkemea Yesu. Akamwangalia akasema, rudi nyuma yangu shetani. Maana kwamba ile roho, ile spirit ambayo ilikuwa ina mdrive sio roho wa Mungu.